Habari za leo mabibi na mabwana. Natumaini ni wazima wa afya. Upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu, niko salama kabisa. Kama kawaida yetu wa mara nyingi tunaleteana masomo ya kila aina ndani ya peji yetu hii. We kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe hapo. Bonyeza katika kitufe chekundu hiko, moja kwa moja utakuwa umesubscribe na utakuwa ukiziona mafundisho yangu na video zangu zote zinazofika. Lakini naomba uraiki, ukomenti na kushare. Picha tunayoonyesha hapa si mandhari ya somo, ila isipokuwa ninalotaka kulifundisha hapa hakipo. Kwa hiyo inahitaji niwaambie tu muweze kujua hii ni picha ya uhusiano na somo. Leo nimependelea niwaleteeni somo ambao wale mnaoibiwa vitu vyenu, yawe mazao shambani, sio unanielewa? Yawe mazao shambani, yawe vitu nyumbani au dukani au mara popote pale ulikoibiwa. Unachotakiwa kufanya ukifika katika eneo tukio lilikofanyika, ukakuta unyayo wa yule mtu ambaye amekuibia hicho kitu, basi usishike kwa mikono yako wewe mwenyewe. Chukua kwa kuchota na kijiti au karatasi, kisha hifadhi, rudi nao nyumbani. Ukishafika nyumbani, zunguka kwenye vichakachaka, kwenye vipori, tafuta konokono mzima kabisa ambaye anatembea au hata amekaa lakini yuko ndani mule akiwa mzima. Chukua. Ukishachukua yule konokono, unarudi naye mpaka nyumbani. Unajiandaa, unachukua hudi, unawasha na mshumaa mwekundu unawasha. Unajifunga kitambaa chekundu kiunoni, kitambaa chekundu kichwani. Unachukua ule mchanga wa mwizi, unamchukua na yule konokono. Unasema, mimi fulani bini fulani, nimeibiwa mali zangu na mtu nisiyemjua. La hasha, sina nia na ubaya, ninatega tego hili, nia na madhumuni, ninahitaji mwizi huyu aje kupiga magoti na kuomba msamaha yeye mwenyewe. Utachukua mchanga, utaingiza ndani ya konokono, utaumiminia. Utakiandaa kitambaa cheusi pembeni ambacho utavingirishia yule konokono. Utachukua uzi mwekundu utafunga mbele, uzi mweusi utafunga nyuma, uzi mweupe utafunga katikati. Kisha utachukua ule hudi utafushia, huku ukiyataja majina haya. Sijui unanielewa? Huku ukiyataja majina haya kwa kuomba msaada wa kwenda kukutafutia mali zako. Utasema baratia baratia mama mara mbili, baratia baratia, kalili kalili, natalai natalai, bizajari bizajari, tarakibu tarakibu, barashana barashana, bishakara bishakara, balakhayura balakhayura, khautiri khautiri, kanaudi kanaudi, giae giae, akmash akmash, amshil amshil, ajila ajila, asate asate. Utasema tena kwa nguvu za Adonai mkuu, nguvu za giza, nguvu za radi na Zulea mwana wa Tinariki. Kwa nguvu za Adonai mkuu, nguvu za giza, nguvu na za radi na Zulea mwana wa Tinariki. Mimi fulani bini fulani ninatengeneza tego hili aloiba mali zangu. Kama huyu konokono atakuwa anakufa ananyauka taratibu, na yeye nataka awe anakonda siku hadi siku mpaka pale ataporudisha mali yangu. Utachukua huyo konokono, utakwenda kumficha sehemu ambako unajua kabisa akija kuomba msamaha huyo mwizi utakwenda kutoa. Utasema na kuweka hapa, mwizi huyu azunguke mashariki magharibi kwa waganga na mahospitali, lakini anapozunguka kwa waganga aambiwe ulikoiba kitu ndio amekutega. Kwa hiyo ataporudi kwako utakwenda kufungua pale, utasema mimi natoa adhabu. Utatoa, utamwagamwaga vile vitu, utamkoa toa konokono mwenyewe, utamtupilia huko kabisa.
Naomba usubscribe kama hujasubscribe, lakini unaweza ukafollow blog yangu kaandika kapilima.spot blogspot.blogspot.com, lakini unaweza ukafollow Instagram Haridi Kapilima, unaweza ukanifollow Facebook Haridi Kapilima, lakini siri ya mitishamba na maarifa yangu. Lakini pia unaweza ukanipigia namba WhatsApp 0653868559, 065385868559, 0763220257, 0763220257. Hizo zote napatikana WhatsApp, lakini unaweza ukanipigia 0682750470. Unaweza ukanicheki hiyo, tukawasiliana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yakaenda vizuri kabisa. Wenye shida na matatizo tunatatua, lakini pia unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp nikakunga katika magrupu yangu ya WhatsApp yote, tukaendelea kupeana mafunzo zaidi. Shukrani. Ya, unaweza kulike na kushare na usisahau kusubscribe, lakini pia kwa maoni na ushauri basi tunaweza tukatafutana hivyo kwa mambo mengi zaidi inshallah. Ni Dr. Kapilima. Mungu awabariki. Ijumaa kwenu iwe njema.